Ndani ya awamu ya pili tuko na mgeni ambayo wengi munamjua kupitia ile post ambayo tumeweka katika social media. Kama unatufuata katika social media swahilipotfm, then tushakwambia leo tunapika na nani. Kitu kimoja tu ambacho sikukwambia ni tulipika nini. And I gave you a chance kuguess ametupikia nini, manake according to the username, mutaona tu hapo ni baker and you would think we baked. Surprise! We did not bake, lakini tunasema tuko naye Talullah Cakes in the studio. Aya basi, nataka tu kidogo kidogo because I think many people, kuna watu hawakujui. Watu wanajua, people know the name, people know the username, watu wanajua kazi yako labda, na wale ambao wanakufollow especially katika pages zako za kazi, they don't know what you look like.
Yes.
Kwa hiyo mtu maybe atakuwa very much excited to hear, wacha tusikize leo what does she sound like? Si ndio?
Very true.
Yeah, kwa nini, why did you decide to keep it no face no case?
It just happened. Si ati niliamka nikasema I want to be mysterious ama Nilijipata tu sija post my face and watu wengi pia hata wengine ni wateja wangu wananijua labda sauti nikiongea nao kwa simu, but kuja kuchukua hata delivery zao huwa I'd rather mtu waja kuchukua ama akija pale nyumbani simwambii ni mimi.
Oh. Yeah. Okay. They don't see you. Oh. Watumana. Oh, why? Okay, that's intentional.
It just happened that way, but wanaonijua wingi wakija nyumbani wanaonijua wanijua, and then kuna wale mtu akija ni wewe, yes, it's me.
Wanajua ni wewe. Oh, if they don't ask, shauri yao.
I don't tell them.
That is very nice. How do you feel about that?
I don't know, it feels kind of mysterious.
It feels nice.
It's fun pia.
There was a time I wanted to try something like that. Shida sasa mimi, I am all over.
We tayari wajulikana.
No, I wanted to try something mysterious, something that I would run kama biashara maybe, ama a movement, something that would go on na mtu asijue kama mimi ndo ninaifanya.
It's never too late. It's never too It can.
Hey, can it work?
It can. Ni wewe mwenyewe uamue.
Yani mimi ndivyo kiherehere.
Ni wewe mwenyewe uamue. Sasa waweza jaribu, alafu sasa use your influence as it is kummarket.
Yeah.
Useme ni a friend, ni a sister, kitu kama hivyo. Sasa wewe wajipush wewe mwenyewe, lakini from the sideline.
Oh. Yeah, najifanyisha kama brand ambassador. Okay, I'm going to try that.
Lakini sasa ushasema.
No, they won't know ni biashara gani. They won't know what it is.
Yeah, okay.
Naweza amua tu, I'm calling my page tree planting.
Kabisa.
Anyways, watu wengi sana wanakujua for your beautiful cakes. What made you decide to cook rice and liver curry instead?
Because it's something that is in me. Mimi mwenyewe napenda kupika.
Okay.
For those who know me know. Napenda kupika na vitu kama hivi ni vitu ambavyo twala almost kila siku nyumbani.
Yeah.
So ni vitu recipes ambazo tunazo passed on from our grandmothers, because mimi ninalelewa na nyanya zangu.
Okay.
So ni vitu ambavyo nasoma kwa nyanyangu na mimi na pass on.
Practice. Yeah.
Sasa nikipost kama nikiwa napika, na what I have in mind is kuna wale ambao labda hawakulelewa na mama zao, ama kuna ndugu zetu the boys wenye wako out of the country, mtu badala awe yuamkera mamake, mama nipatie recipe ya hii, nipatie recipe ya hii.
Yeah. Yes. Hii yapikwa vipi? Yes.
So alafu if you've noticed kwa video zangu mimi sana recipe zangu I use so many shortcuts.
Yeah. Yeah. So it should work for everyone. Unaipenda kupika ambaye hupendi.
Wajua kupika, hujui kupika, it should work.
Yeah.
Sababu mi mwenyewe I love to cook, lakini sipendi vitu complicated.
Ehe, hupendi kujisumbua.
Sipendi kujisumbua kabisa.
Hatupendi stress.
Sisi ni mababy girl.
Sawa sawa. So for those who didn't know, nilikwambia guess what we are cooking today. Ndio hiyo tushapika wali na wali wa beans, yes, na maini.
Wabi. Yes.
So there's something very special about that maini. We'll talk about it later. Something very new that I learned. A lot of things hapo. Lakini we'll talk about it later. Just tell us, who is the face behind the Talullah Cakes? Who are you?
My real name is Nuru, Nuru Abdallah. And I'm a 35-year-old woman
Hello, millennials.
who wears so many hats.
Of course.
I'm a businesswoman, naweza sema. I'm a counseling psychology student at the moment.
Okay.
I'm a freelance digital security worker. And I also do tenders za IT sana sana with a friend of mine. Most of the time we work together with her.
Tenders za IT, like you don't want permanent thing, oh, but ukiitwa anywhere, you're Okay.
Anywhere. Anywhere.
That's cool. You're such a cool girl. Uko na mtu?
Freelance. Ati niko na mtu.
Yeah, such a cool girl. Nani ya kuweza?
Ndio hiyo sasa. Sijampata huyo atakayeniweza bado.
Wow. Okay. So what inspired the name Talullah Cakes?
Talullah, kama for those who know me, they've seen how I look. And most of the people say I look like wawajua Samoans.
I'm lost.
Kuna hawa watu ambao watoka areas
Wacha tu Google.
Areas za kama New Zealand, kuna ambao wengine kama Hawaiians. Ushaona? So most people say I look like them.
Oh, okay. Does it mean like small, small eyes?
The small eyes, the round face, the big body.
Oh, so cute. Okay. I think I'm one of them.
Asa, most people say I look like, yeah.
Yeah. Naanza kuwaona.
Hata ukigoogle the traditional Samoan women, I look kama hao.
Yes.
Ama ukigoogle pia Maori women. So it's a name from that area, hiyo Talullah.
Oh.
Yes.
So like people told you you look like them, ama uliamua?
Most of the time people used to tell me, "Ah, wewe, waka kama watu wa huko."
Yeah. Wa huko. Okay.
Wale the rugby players. Yeah. So nika see, I don't know why specifically I chose Talullah, but it's a beautiful name that I loved.
Oh, so it's a name that comes from Okay.
Yes. It means leaping water.
Oh, okay. So where's the connection?
Because my real name is Nuru.
Yeah.
Nuru means light.
Light.
Yes, which brings the natural aspect into life. Ushaona?
Exactly, yes.
Sasa ukifatanisha na leaping water, so light and water, the reflection is making the light brighter.
You're so poetic. You're very poetic. You could be a very romantic woman. Uko na mtu again? On behalf of the listener, I'm straight.
Sijapata wa kuniweza.
You're so romantic. Have you ever tried writing a book?
Maybe in the near future.
You describe yourself so romantically. I would want to taste more of your food.
Inshallah.
You're such an artist. Paka kwa majina, mwonekano.
Inshallah.
Whoever is not seeing you now, mtu ambaye yuasikiza redio, they're like, sasa nataka kumuona huyu mtu yuakaaje.
Curiosity.
Kill the cat. Tuambia where the name comes from, ashatuambia anaitwa nani. Na already nisha preempt kwa wale ambao walikuwa hawajui, tumepika wali na liver, wali na mchuzi wa maini. Lakini nimewaambia this dish, this curry, liver curry, has very many surprises in it. Mimi kuna vitu vingi sana hapo niliona and I was like, this is new, this is something very beautiful. I just want to ask you, hichi chakula ni chakula ambacho wapika sana nyumbani ama umefanya tu special for this show ama it's your favorite maybe?
It's something we cook, naweza sema on a regular. Yeah, tukiwa nyumbani.
Yeah. Oh, okay, sawa. Ndio maana umeizoea. Is it your favorite?
Not necessarily.
Okay. Alafu na this version of the meal, kwa sababu mimi I do not know much about chakula maybe bila tomato ama the kind of the way that you made it. Labda before I ask, maybe tuambie tu in summary, Kwa ufupi sana, yapikwa vipi? Just maybe kutuelezea tu, and then we will attach the video kwa website.
Okay. Kama nilivyosema, mimi ni mtu wa shortcuts. You just, naweza sema you can just blend ama uchop. Kama una electric chopper, kudos. Una chop your ingredients, sana sana ni kitunguu, garlic, ginger.
Ndio.
Alafu waeka na bizari nyembamba. Weke na maybe iliki mbili tatu. Uzisage pamoja. Waweza zimix zote kwa pamoja pia. Ukiweka mafuta yako kwenye sufuria, wazifry zote kwa pamoja. No worries. Lakini kitunguu kiwe kingi. Kitunguu kikiwa kingi na garlic iwe nyingi with the ginger, inasaidia kwanza maini ni kitu ambao huwa sana yafanya mtu ya feel bloated, yatia gesi.
Oh, okay.
So the garlic and the ginger helps with that. Alafu vile tunsema hatutii tomato, ukifanya kitunguu kikiwa kingi chasaidia kuthicken the sauce.
Oh, so kitunguu kikiwa kingi chasaidia kuthicken the sauce.
As long as haukipiki kikawa completely brown.
Okay, yeah. Okay, that's one secret.
As long as hukipiki kikawa completely brown, kibaki kidogo kina its own moisture. Alafu with time ukiongeza maji kidogo, ya absorb, yafanya kama kuwa loose ukipika, ya achana ndo yawa ile rojo.
Ya wakubwa. Ni kama zafura. All right, this is very nice.
Yes.
And nini ndo imeinspire this version of this meal? Yani any family twist ama influence, and how did it come up ikuwe hii design?
It's something naweza sema niliona mamangu akifanya.
Oh, okay.
So na mimi I just adapted from there.
Sawa sawa. So what's the secret to get your liver soft and flavorful?
Ukitaka liver yako isi iwe like soft vizuri, do not cook it for long.
Okay.
Maini ukiyapika muda mrefu yawa magumu. Kuna watu wakwambia nikipika maini nayachemsha kwanza, that's where you go wrong.
Oh.
Mamangu akwambia hilo ini likichemshwa ukipigwa nalo wapasuka.
Hilo ini?
Manake la wagumu.
We, okay.
Mfano wake kama mayai, wajua that's full protein.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Yai, the more you boil it, the harder it becomes. Lakini ukilichemsha kidogo, si waona huwa liko soft.
Yes.
So it's the same theory. Ini ukilipika sana la wagumu, ukilipika kidogo laiva, yani to perfection.
Okay. All right. Hakuna kumarinate, hakuna kuchemsha.
Kumarinate ni, labda ni kidogo, like for minutes, if you're making something yenye you need it marinated, like kama ama mishkaki ya maini, you can marinate, lakini pia kuchoma kwake itakuwa ni for a short period, as long as waliona limeiva and it's not oozing anymore.
Kama dry curry, same mchuzi. Okay. Yeah. Very few seconds.
Yeah.
Oh. So there's something that you did, maybe most people don't know, ile ya kuisoak.
Yeah. Yes. Maini naturally ukilitia maji utaona la mwaga kama damu.
Yeah.
Hiyo it comes hivo.
Yeah.
So kukata, watu wengine especially kama mimi siwezi ile harufu ya damu damu na ile taste ya.
Nyama ya.
So ukisoak kwenye either vinegar with water kidogo ama maziwa yakata.
Yeah.
So pia yasaidia ile maini pia kuabsorb the flavors yenye you'll add on to.
Oh. Hizo zingine. Okay. Oh yeah.
Yes.
Because I saw someone soaking with milk kwa TikTok. Alafu watu wa comments they're like, "Ah, wewe wajifanya bougie, ah, wewe wa waste maziwa. Oh, nini nini." Kumbe.
Inasaidia, just try ukiwa nyumbani, experiment. Hata kama you're making like the same meal, eh?
Yeah.
Yale yale maini yako, hata kama ni robo mwenyewe wajifurahisha nafsi yako, yagawanye mara mbili. Tia maziwa upande mmoja, alafu upande mmoja usitie. You will see the difference.
You see the difference, yeah.
Yes.
So but kama huna maziwa, you can do hiyo vinegar.
You can use vinegar.
Sawa sawa. Thank you so much for that recipe. We've learned. Na kwa wale ambao they would want to know more, hii video will be right up on YouTube before the end of next week. Kwa hivyo wewe tegea tu, check Swahilipot FM YouTube channel, utaipata. Let's go now to the baking side, because najua hiyo ndo mostly you do it for business, right?
Yes.
So how does your love for baking influence how you cook savory dishes like this? Yani you're a baker na most baking ni sweet sweet things.
True.
How does it inspire this other side ya kupika tu vitu vya nyumbani vitamu vitamu, the snacks and what not?
Because bakers wajulikana, we love sweet things. Ni mtu ambaye huyu, yeye chake ni cha sukari tu, cha sukari tu.
Cha sukari, yes.
So I just tried to show people you can bring the balance wewe mwenyewe.
You can be both. Yeah.
You can, 'cause kama mimi ukiingia kwa page yangu, you will see kuna cakes, alafu kuna na like vitu kidogo vya chumvi ambavo I try to show people you can do both. Si lazima, manake kuna watu wengine, especially the younger generation, akwambia, "Ah, mimi napika napika vitu vya keki tu, yani na bake vitu vya sukari tu, sipendi kupika vitu vingine."
Mimi baker. Siwezi yeah.
Ama mtu nyumbani literally hapiki kabisa.
Oh.
Wakwambia, "Ah, mimi Mi na bake tu."
Mishazoea.
Hata nyumbani mamake ama nani atakwambia, "Ah, huyu yeye mpe vitu vya keki keki tu kupika."
Yani hata wamemzoesha, washakubali.
They've accepted the fact. Sasa I'm trying to bring that chance ya wao kuona kuwa do both.
You can do both. Okay.
Yes.
So katika kupika na kubake, gani ndo ina feel more relaxing to you?
To me, I feel for me it's baking. Because baking is a hobby that turned into a business. Yes.
Do you ever experiment with like mixing ideas, maybe desserts to Swahili dishes, nini nini, yani hivyo?
I tried. It failed.
Hapo ni kujisumbua.
Nikacheka, nikachekwa, but nikasema I'll try it again.
Oh, bado.
Bado.
You will try it again.
I'll try it again.
One day.
Tuchekane nyumbani and then one day it will work. 'Cause hizi flavors, haya mapishi ni mtu alijaribu hivi hivi.
Kabisa.
Alijaribu ikafail, akajaribu tena ikawaka. So we will do the same thing.
So ile ya mwisho ndo akaamua ndio hii.
We infuse zote tuzilete into one platform.
Kabisa. Sawa sawa, before we go for another break, niambie tu one kitchen rule you always follow, whether you're baking or cooking.
Yes. Ah, naweza sema vile wewe ushakuwa kwenye jiko langu, usafi.
Cleanliness, yes.
Usafi. Personally, kuna watu wakiona kama vile wapika, you handle food na mkono, wakwambia, "Si uvae gloves, si uvae gloves." For me, I feel like the gloves harbor so many bacteria, alafu zinachafua mazingira 'cause those are single use products, ushaona, na ni plastic. We are doing more harm than good. Ukiosha mikono yako vizuri, you can use your clean hands more times than you can use zile gloves.
Hands, yes. Kabisa.
Yes, so for me I feel like usafi, haswa kwa mtu ambaye you handle chakula, usafi, mikono yake ahakikishe ni misafi na safi anayotumia iwe ni safi.
Tuzungumze kuhusu challenges and lessons. Your biggest kitchen fail.
We.
You told me something juzi, sijui kama ndio the biggest, like what, how someone's cake ikaanguka and what not, I don't know.
Okay, personally, I have a condition called arthritis.
Oh, okay, yeah.
Yeah, yenye yani affect mikono yangu at times, my joints kwa mikono, they just lock in.
My mom too.
Yeah. They just lock in. So at times mpaka niende kwa mtu mwenye yuko karibu, either my mom, my sister ama whoever is near me, ajaribu kuni massage the joints zi relax. Sana huwa So far naona yani affect kwa mikono, nikibeba like kitu kizito, yeah.
Kizito, yes.
Ama at times nikifanya vitu sana na mkono, I think ya, na strain and then they lock.
Mikono yachoka.
So kuna siku nisha bake keki ya mtu, mtu mwenyewe yuko almost kuja kuchukua, ama I think alikuwa ashakuja kuchukua, something like that. That cake fell from my hands yote mpaka chini, to the point I couldn't even salvage it.
Oh, okay. Oh, yani ilikuwa destroyed completely.
Iliharibika kabisa. Na ni keki ambayo alikuwa nishai decorate mwenyewe, yani sikumbuki alikuwa ashafika ama yuko njiani yuaja kuchukua.
Yani iko all okay. Okay. You can't, you took like so many hours doing it.
Yes, 'cause for me, cakes zangu, I prefer mtu aweke order at least akichelewa sana 24 hours before. Yes, 24 hours before.
Okay.
Sasa mtu ashaeka oda yake tuseme a week before, yuko njiani yuaja kuchukua keki, huwamwambia keki yake inaharibika, imeanguka.
Inaharibika, hawezi kukuamini. No, watasema hukuitengeza in the first place.
Huku Exactly. Kwanza sisi wenye kufanya biashara uswahilini, ambiwa, "Ah, alikuwa hataki tu kunitengezea."
Ama labda umefanya kuchelewa. Yes. Ah, nidanganya.
Shaona. But nashukuru the client ilikuwa ni mtu namjua, ni mtu I've worked with her for a while. Nikamwelezea, nikamtumia actual pictures, aka understand, akaniambia uzuri the cake ilikuwa si ya hiyo siku, ni ya the next day.
Oh, okay. So she gave you time.
So lakini alikuwa yuwasafiri nayo na uzuri haendi mbali, yuaenda South Coast. Nikamwambia I'll cater for hiyo transport ya kuitoa from huku to South Coast.
Oh, maskini. Okay.
So I had to redo the cake.
Well, yeah, that is heavy.
Ndio waambiwa ajali kazini.
Eh, ndio hizi. Because everybody is going through challenges kazini.
Kabisa kabisa.
So how do you handle days when things don't go as planned, kama recipes ama orders?
Kama binadamu, saa nyingine mi nalia, nalia mpaka mamangu ananiambia kuwa na subra, biashara ni hivo.
We. Yes. Yeah.
At my big age, and it's okay, it's very okay, it's very okay.
Yeah.
So kama things don't go as planned, I try my best kwanza kucompose myself, to kujiambia tu kuna vitu vingine they are beyond our control.
Yeah.
You can't control everything.
You've tried your best.
Yeah, this is your best and it didn't work. Sit, relax, strategize, do better.
Yeah.
That's how I motivate myself.
Amazing. Amazing. That is very nice. So, unaweza mpatia a young woman who wants to turn their kitchen passion into business, whether baking ama cooking, what advice would you tell them?
Try.
Yeah.
Try. Usichoke. Mimi naweza sema I do a lot. Na pengine napika sana, na bake sana. Shida yangu naweza sema I don't post sana.
Yes.
Yes, I don't post sana, but I do a lot. So wewe ukijaribu, hata kama utaona like mtu atakwambia, ah, wamwigiza mtu fulani, yeye pia yule mtu fulani amemwigiza mwingine.
Yamwigiza mwingine. Very true.
Ushaona?
Eh.
Sahii in the world of social media lazima uwe hata kama itakuwa ni exactly kama ile, haswa kama ni mambo ya kupika uswahilini, vyakula vyetu vyote vafanana.
Watu waigizana.
Utapika mchuzi ule ule, utapika wali ule ule, lakini una version yako.
Taste is going to be different. Lazima.
Kila mtu ana mkono wake. Kwa hivyo wewe pika.
Kabisa. Yeah.
Alafu sisi in our religion tuambiwa tawakal.
Yeah.
Ukitawakal wamtanguliza Mungu mbele.
Kabisa.
Kwa hivyo all will be well. That is what we strongly believe.
Wewe nenda tu. Yeah. Thank you so much. Sasa wacha tu ukimalizia malizia.
Naam.
Tukimalizia malizia tu, now let's talk about in general, like Mombasa flavors, the community and what not. One thing you love most about Mombasa style cooking, ama Mombasa style foods that you see maybe on the streets, ama vitu ambavyo vyauzwa, ama tu style ya nyumbani, like what's one thing you love about vitu vya huku, vyakula vya huku?
Mimi naweza sema it's the spices.
Yeah.
The spices for me.
Ah, wewe waishi headquarters.
Very true, naishi headquarters ya spices, but we hata before nifike hapo headquarters, I used to love spices because Yes, because wajua ukilelewa in a household yenye kwanza nyumbani it's all about food.
And you know where to find them.
Not necessarily like maisha ya revolve around food, but kwetu mahali nimelelewa ni nyumba ambayo huwezi kuja ukakosa chakula.
Very true.
Huwezi kuja ukaingia kwenye nyumba ukatoka bila kula.
Yes.
Na hata kama utasema huwezi kula, utabebeshwa takeaway.
Huli. Of course.
Utatiliwa kwenye container, basi utabeba, utapelekea watoto, mtakwenda kula ukifika.
Kula baadaye, yeah.
Yeah, That's how I was raised. Na chakula cha kwetu kilikuwa so spicy, so flavorful to the point that ukipika chakula ambacho maybe haukutia, Waswahili wakuambia kiungo, either ukwaju, limau, kitu kikali kikali, waambiwa, "Ah, sasa mbona unatupikia chakula cha hospitali leo?"
Okay. Kiungo, yeah. We.
You get it?
Yeah.
So for me naweza sema chakula cha kwetu Coast, it's the flavors.
Washazoea. Yeah.
'Cause huwezi compare chakula chetu na cha bara.
Other areas, yes,
Ushaona? Vote ni vizuri, vote ni vitamu, but utajua tofauti.
Difference in taste.
Hii ni ya Mombasa, hii ni ya kutoka bara. 'Cause hata tuseme leo nipike mimi githeri and then I have a friend of mine apike githeri ambaye ni wa kutoka bara.
Apike. She's not from here. Yes, yes.
Ushaona? It's the same thing, but sasa ukila utasikia tofauti, sababu mimi nishazoea lazima nitatia thomo, nitatia mdalasini, nitatia garam masala, I'll make it kikwetu.
Difference. They will tell you. Yes, yeah. Tasema tupike githeri ya biriani. So they think spices is a biryani only.
Ehe. Kabisa.
But that brings me to one question I think either nimeisahau ama it just came into my mind. How do we beat hiyo? Because most people say labda spices za wadhuru, hizo magesi nyingi, ma heartburn, haiwadhuru ati like allergy ama homa, but I think most people wanaogopa kwa sababu ya hiyo.
Yasumbua tumbo.
So what's one thing ambao waweza fanya labda if they want to try, they would love to try ma spices, lakini labda mtu yuogopa tu?
Naelewa, 'cause kuna watu wengine wakwambia spice yake kubwa ni Royco, which to me it's not a spice. Yeah, to me it's not a spice. So mimi chenye naweza kumshauri mtu, just try kidogo, 'cause spices zenyewe ni hata ukiangalia kwa history utaona, ama kwa Ayurveda medicine, hizi spices ni dawa, ni dawa kwetu.
Zote ni dawa, yeah. That's the biggest motivation.
So you need to know ni nini ya kudhuru, what works for you. Ushaona?
Yes.
So ukiangalia spice yenye waona ya kudhuru, you can just try kidogo kidogo. Hii leo nafanya, tuseme kama ni chai natia mdalasini, hainifai, yanifanya nasikia hivi.
Mdalasini hainifai, utatia iliki.
Kesho natia iliki, wasikia harufu. Kesho nitatia tangawizi, inisaidie kifua, whatever works for you. Kwa chakula same thing, waongeza tu kidogo kidogo, you add this, you omit this to get to the balance yenye works best for you.
Okay, thank you so much. Swali la mwisho kabisa.
You're welcome.
If you could host a small coastal food pop-up,
No. Yes.
what dishes would you include? Kama ni, yani, it's your own food bazaar ama food market, ungetuwekea nini na nini?
For me, I feel sana sana ningeweka maybe the typical Swahili foods.
Typical.
Yes, kama viazi vya nazi.
Na huvipendi.
Exactly. But sasa wajua hizo ndo zita attract watu, 'cause umesema specifically Swahili pop-up.
Yes. Yeah. Swahili. Yes.
So vitu kama hivyo, viazi vya nazi, Wali wa nazi, 'cause sisi tumebobea kwenye mapishi ya nazi. Wali wa nazi, mchuzi wa nazi, maybe wa samaki ule ulotiwa na ukwaju.
Wewe, tukutuku.
Utie na maybe kitu kama ndizi za kiume. Alafu kuna version nyingine niliona kwetu, sijaona kwingine, and I'm sure wako watu wengi wafanya. We mix viazi vya tamu, ndizi za kiume na matango and at times muhogo, zote in one pot na ni ya sukari.
Okay, za nazi.
Za nazi.
Ay, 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 ay. Tuje lini tena kupika?
Soon, inshallah.
This is very interesting.
So ukimix ni kidogo kidogo to a small portion of this, alafu sasa it comes zote in one pot and it's heaven in a pot.
Halawa.
Wallahi tena sisi mi napenda alafu sasa for me personally, nikishatia, yani nikisha serve portion yangu, naeka kwa friji chill kidogo kama dessert vile.
It's a cold dessert.
For me. Watu wengine wapenda ikiwa warm, yes.
Ikiwa moto,
Lakini personally kwa fridge ichill kidogo, alafu ndo nala.
Very nice. Asante sana. I'm so happy to have you in the studio, mashallah. Haukosi story. Yani stories ni nyingi. But we would love to have you back next time, any other time soon.
Inshallah.
We enjoy your recipe.
Inshallah.
We enjoy coming to your place. Mpaka ma videographers and everyone is excited in this office.
Inshallah. Karibuni.
So just you can just give us one word, just tell us anything, and then watu watakupata wapi, where are your businesses located as we close this segment.
Okay, kama nilivyotangulia kusema, my real name is Nuru. Naishi Stadium, Mombasa Stadium. Niko next to hospitali yaitwa Mary Immaculate. I think most people wa Mombasa know it.
Unajua, yes.
Yes, and I do several things. Niko na business ya keki, which is a hobby that turned into a business. And I also import perfumes and oud from Dubai and Oman. It's another business inaitwa Talullah Fragrances. And I'm also a counselor. And I practice that. So ukinitaka, niko na pages zangu on all social media platforms except Facebook. I don't know what Facebook did to me.
Sema, you're not that a millennial. You're not that.
Yes, so utanipata Instagram, utanipata TikTok, and kwa page zangu zote you will find my number. You can call me as long as you want to do business with me. I'm open for business, inshallah.
Thank you so much. Karibu sana.
Thank you for having me.